Fala ikraha li ahadin wala ijbar, faman shaa falyumin waman shaa falyakfur, anayetaka na aamini na anayetaka tofauti na akufuru, kwa sababu mko huru, mnaweza kuchagua lolote. Kwa hivyo basi, fala ikraha li ahadin wala ijbar, hakuna kumlazimisha yoyote wala kumtenza nguvu kwamba wewe si Muislamu, wewe umezaliwa kwenye mifupa ya Kiislamu, lazima utafanya hivi inavyotakiwa. La ikraha fi dini. Allah amesema anamtaka mtu anayeishi kwenye maisha ya dini kwa ridhaa yake na akafanya matendo mema kwa ridhaa ya nafsi yake, sio anafanya kwa sababu kalazimishwa na asipofanya ataadhibiwa. Ni kwa ridhaa yake kutoka moyoni, kaamini, anapenda na anafanya itakiwavyo. Huyu ndo mumin anayetenda mema, sio umemshikia fimbo au umemshikia bunduki au kisu, kama hukuswali leo na kuua. Ataswali kwa sababu anaamini utamuua kweli. Kwa hiyo hakuswali kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah, kaswali kwa kunusuru maisha yake. Mnaona mfano huo? Kwa hiyo la ikraha, hapana kumlazimisha mtu, wala ijbara, wala kumtenza nguvu, lazima akitaka asitake afate dini. Wa innama huwa bimahdhin aliradati walikhtiyar, masala ya dini na imani yako kwa mtu mwenyewe binafsi kutaka, na iwe ile dini ndo chaguo lake. Usimshikie silaha wala kumtisha. Hakuna mtu analazimishwa kwenye dini. Thumma baada hadha albayani, kesha baada ya ufafanuzi huu, baada ya ubainifu huu alwadhih, uliowazi, bayana, amebainisha Allah subhanahu wa ta'ala ma a'addahu lilabrari walfujari fi dari alqarari. Amebainisha kwenye aya zifuatazo Allah yale aliyoyaandaa kwa watu wema, wale watakaoamini, na amebainisha yale aliyoyaandaa kwa watu wabaya, wale wanaokufuru. Faman shaa falyumin waman shaa falyakfur, la ijbara wala ikrah. Watu ndo wanapimwa, wanatahiniwa, wako huru, hawalazimishwi. Lakini Allah akafafanua baada ya hapo kitakachofuata baadaye. Wewe jisikie tu uko duniani, una enjoy life, unafanya kila linalowezekanwa, lakini ujue matokeo yatakayokuja baadaye kutokana na hiyo tabia yako yatakuwaje. Bayana taala, amebainisha Allah mtukufu, ma aaddahu lilabrari walfujari, yale aliyoyaandaa kwa ajili ya watu wema na aliyoyaandaa kwa ajili ya watu waovu, fi dari alqarari, kwenye nyumba ya maisha ya milele, yani akhira. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna a'tadna lidhalimina nara, sisi tumeandaa moto kwa ajili ya watu waliodhulumu nafsi zao. Na waliodhulumu nafsi zao ni wale ambao wamekataa kufuata muongozo uliotoka kwa Mola wao. A'tadna lidhalimina, tumeandaa kwa ajili ya madhalim, naran, tumeandaa moto. Ndo mafikio ya watu wabaya. Ahata bihim suradiquha, moto huu kuta zake zitakuwa zimewazunguka watakaoingizwa humo. Yani hayyana lilkafirina almujrimin, tumewaandalia wanaokufuru na maisha yao hapa duniani wanaishi kwa kufanya makosa yale tusiyoyataka wao ndo wanafanya, kile tulichotaka sisi wao wamekikataa. Alkafirin, wakanushaji; almujrimin, wenye kufanya jarima, wanafanya sivyo. Kile kisichotakiwa ndo sehemu ya maisha yao, wanapenda. Kile kinachotakiwa wamekikataa.
Quyudan, tumeandaa makongwa, tushaddu biha arjulahum, makongwa haya yatakuwa yanafungiwa miguu yao. Wa aghlalan, tumeandaa na pingu, tughallu biha aidihim, zitatumika kuwafungia mikono yao. Ila a'naqihim, pataunganishwa hizi pingu za miguuni na pingu za mikononi, na nyingine zinaunganishwa mpaka kwenye shingo zao. Yani ufungwaji atakaofungwa mtu siku ya Kiyama ni kama vile mnavyoona mifano ya picha zinazoambiwa watumwa walikuwa wanafungwa. Watumwa wengine wababe, wana nguvu, kwa hiyo kuwasafirisha wanafanya fujo njiani. Kwa hiyo kunakuwa kuna rings za chuma, anafungwa mkono wa kulia na mkono wa kushoto, halafu zimeunganishwa kwa mnyororo mdogo kiasi ya haja. Na kuna rings za chuma zimefungwa miguuni, mguu wa kulia na mguu wa kushoto, na kuna kipande cha mnyororo kimeunganisha baina ya ringi ya kulia na ya kushoto. Halafu kuna minyororo iliyounganisha kwenye rings za miguuni na mikononi, na kutoka mikononi mpaka shingoni. Shingoni pia mtu kaekewa ring hapa la chuma. Kwa hiyo huyu hawezi hata kukimbia na hawezi kufanya vurugu asidhibitiwe. Kwa hiyo watu wa motoni nao wameandaliwa mambo kama haya. Nadhani hawa watu wa duniani husoma wakachukua hiyo mifano wakaifanyia kazi. Ila tu Allah amesema fayaumaidhin, hiyo siku ya Kiyama, la yuadhibu adhabahu ahad, adhabu itakayotumika siku ya Kiyama katika uzoefu wa maisha yenu ya duniani hajapatapo kuadhibu adhabu kama hiyo yoyote. Adhabu ya huko ni kubwa zaidi. Wala yuthiqu wathaqahu ahadun, vifungo vitakavyotumika kufungwa watu siku ya Kiyama hajapatapo kutumia yoyote mwenye kufunga kumfunga mtu hapa duniani. Kwa hiyo kama unajua kuna watu wanafunga vibaya, jela zao mbaya, basi ya huko itakuwa ni mbaya zaidi. Wanafungwa watu kwenye mikono yao, miguu yao, wanaunganishwa na shingo zao. Wasaira, halafu tumewaandalia na moto mkali. Pamoja na kwamba kafungwa, lakini anaishi motoni. Aghlalan wasaira, mapingu na anaishi kwenye moto. Yani a'tadna lahum nara, tumewaandalia moto. Muqadatun musta'irra, moto huo umewekewa nishati ukawashwa ukakolea, ni mkali. Yuhraquna biha, wataunguzwa watu wenye kufanya dhambi kwa moto huo. Ka qaulihi ta'ala, haya ni kama kauli yake Allah alosema mahala pengine, idhil aghlalu fi a'naqihim wasalasilu yushabun thumma fil hamimi wa fi nari yusjarun. Watu hawa watakuwa na makongwa, ndo hizo rings za chuma, fi a'naqihim, kwenye shingo zao, wasalasilu, na zitakuwa zimeunganishwa kwa minyororo, yushabun, wanapelekwa mahala kubaya, hawapendi kwenda lakini wanalazimishwa. Yushabun bimaana wanasukumwa kwa nguvu. Wewe umehukumiwa ni mtu wa motoni, na hakuna mtu atakayeambiwa basi ingia huko motoni akenda mwenyewe kwa hiari yake. Kuna nguvu ya ziada itatumika apelekwe. Ndio yushabun. Fil hamimi, watakuwa wanaishi kwenye mazingira ya maji ya moto mno, wakiwa na kiu wanataka kinywaji, wanapewa hamim. Hamim ni maji ya moto yaliyochemka. Thumma fi nari yusjarun, alafu watakuwa wanaburuzwa katika kupelekwa motoni.